بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ من كلمات الله. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Mustafa Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Amma baada kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia kila la kheri kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye alikubali kuitwa mchawi, akakubali kuitwa muongo, akakubali kuitwa majina yote mabaya ambayo wewe unayajua, lakini alifanya subra juu ya makafiri, alifanya subra juu ya mitihani ambayo anayo au iliyompata kipindi hicho cha utume wake, mpaka mimi na wewe tukaelewa neno la la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Watukufu wa Kiislamu na wasiokuwa Waislamu ambao wana dini nyingine, na Mwenyezi Mungu awaongoze waweze kutambua Uislamu biidhnillahi tabaraka wa taala. Ama katika maudhui yetu ya leo, katika mada ambayo nataka niifikishe mbele yenu wale ambao mnaangalia chaneli yetu ya New Nuru Cinema katika maeneo mbalimbali ya ulimwengu, maeneo mbalimbali ya dunia, nchi mbalimbali za ulimwengu, ambao tayari mnafuatilia chaneli yetu hii, basi wallahi alazim chaneli yetu ipo kwa sababu yenu, na nyinyi ndio mnafanikisha mpaka leo chaneli yetu hii kuwa iko salama katika mambo mbalimbali. Na walilahi alhamdu, Allah subhanahu wa ta'ala awape kila la kheri kwa kuweza kuangalia chaneli hii, kwa kuweza kufuatilia vipindi hivi. Na kama tulivyosema, vipindi vyetu hivi ni maalum kwa sababu ya kuweza kujitafutia furqana maalum au kujitafutia njia maalum za kuweza kuondokana na matatizo ambayo tunayo. Tuna matatizo mengi sisi ambayo yametukabili katika hali ya maisha, hali ya maradhi, hali ya huzuni, hali ya mitihani mbalimbali. Lakini mitihani ile wengi wao sisi tumepotoka, tumekwenda katika njia ambazo sio sahihi za kutatua mitihani ile. Tumekwenda katika njia za waganga, tumekwenda katika njia za mizimu, tumekwenda katika njia za majini, tumekwenda katika njia za kuangalia nyota, tumekwenda katika njia ambazo sio sahihi kwa mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tukasema kwamba tuweke chaneli yetu hii ili tusaidiane katika nchi ambayo wewe upo. Tunajua unateseka katika nchi ambayo upo, uko katika nchi za watu, lakini kuna vitu ambavyo bado imekuwa kwako ni huzuni, bado imekuwa kwako ni shida, bado imekuwa kwako ni madhara, bado imekuwa kwako mpaka leo hujafanikiwa chochote kwa kile ambacho umekwenda kukitafuta, au umekaa katika nchi ile kama wewe labda ni raia wa nchi ile, lakini bado una matatizo mbalimbali, na hasa matatizo haya ya kimazingira au matatizo ya kivitu ambavyo vinaletwa katika njia ya mazingira. Leo katika maudhui yetu ya leo, wewe ambaye unanisikiliza, ambaye uko Omani, ambaye uko Ulaya, ambaye uko Australia, ambaye uko Canada, ambaye uko Djibouti, ambaye uko Sudani, ambaye uko Qatar, ambaye uko Dubai, ambaye uko nchi yote duniani, ambaye unasikia na kuna vitu ambavyo vinakufika katika maisha yako huko uliko. Leo nitazungumza zaidi kwa wale watu ambao wanaishi mbali ya Tanzania. Huko uliko ni vitu gani ambavyo au ni dalili gani ambazo unaziona aidha katika maisha yako haya? Leo nitataja dalili 27 za kujua kwamba wewe umerogwa au wewe umefanyiwa uchawi au wewe umefanyiwa uadui, kwa sababu tunajua wewe unaishi katika nchi hizo, lakini kuna vitu ambavyo vinabadilika kwako aidha katika ndoto au katika mazingira ya kawaida. Kwa hiyo nataka nikutajie dalili 27 za mtu ambaye amerogwa. Dalili zipo nyingi mno, kuna dalili nyingi mno, kuna dalili karibu 89, kuna dalili nyingine, kuna watu wasema kuna dalili karibu 100 za kujua kwamba mtu amefanyiwa ubaya au mtu amerogwa au mtu ana maradhi ya kichawi. Kwa hiyo katika dalili hizi 27, kaa unipe sikio vizuri na usikilize dalili hizi kwa kadri tutakapopata katika dalili kama 10, 15, alafu jiangalie wewe.
Hebu niangalie wewe vizuri, ambaye uko London, ambaye uko Yemen, ambaye uko Dubai, ambaye uko Oman, ambaye uko Uingereza, ambaye uko United States of America, jiangalie, dalili hizi huna au unazo dalili hizi? Na kama unazo dalili hizi, basi ni dalili mbaya za maradhi na ni dalili mbaya kwamba wewe kuna vitu watu wanakufuatilia katika maisha yako. Kuna vitu ambavyo watu tayari wanakufuata katika maisha yako kuja kukufanyia ubaya. Utajiuliza, kwa nini mimi niko Marekani? Kwa nini mimi niko Ulaya huku? Kwa nini mimi niko Ujerumani? Kwa nini mimi niko sehemu mbalimbali? Lakini kwa nini jini ananifuata huku? Kwa nini mchawi ananifuata huku? Na huku mimi nimekuja kutafuta, nimeondoka ile sehemu ya nyumbani, nimekuja huku labda kutafuta nchi labda Marekani, lakini kwa nini ananifuata? Kwa nini wananifuata? Kwa nini nawaota? Kwa nini wanakuja? Kwa nini sijafanikiwa? Kila siku nakwenda hospitali, tena wazungu wanakutizama katika maradhi mbalimbali. Na wenzetu walilahi alhamdu na vipimo vizuri tu, wana vipimo vikubwa vya kujua maradhi yako, wanakupima katika vipimo vyao. Maprofesa wa Ulaya, maprofesa wa nchi mbalimbali wanakupima, lakini bado wanaona wewe maradhi yako hawayaoni. Yani mpaka wazungu wanasema, wanashangaa hivi, wanasema da, hatuoni jambo lolote katika maradhi yako. Na unatafuta maisha, lakini kila ukitafuta maisha usiku unaota ndoto mbaya, unaona dalili hizi ambazo unazitaja, basi jua kwamba wewe unarogwa, wewe unafanyiwa uchawi, wewe unafanyiwa uadui, wewe unafanyiwa vita. Unastahiki kuomba kwa dua maalum ambayo dua hii itakwenda kubatilisha uchawi ambao unao, hata kama uko Ulaya, hata kama uko nchi yoyote ule. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anafika kokote, kwa sababu yeye ndio aliyeumba dunia, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahar la ayatin li ulil albab. Kuumbwa mbingu na ardhi na kuhitilafiana usiku na mchana. Wewe uko Marekani labda sasa hivi hujaamka, la uko Uingereza hujaamka, uko Australia hujaamka, lakini sisi Tanzania sasa hivi ni saa 6 mchana. Kwa hiyo kuhitilafiana kwa maeneo na sehemu mbalimbali ni uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fi al-ardi. Mwenyezi Mungu yeye ndo anamiliki vyote vilivyomo ardhini na mbinguni. Kwa hiyo kama unafanya uchawi Uingereza, kama unafanya uchawi Omani, kama unafanya uchawi United States of America, kama unafanya uchawi United Kingdom, kama unafanya uchawi Ulaya na nchi yoyote duniani ambayo sijaitaja, basi wallahi alazim dua hii inaweza kukufika. Takufanya tu baada ya dalili hizi. Nataka watu 100 au watu 200 kuanzia kesho ya tarehe 17 kuna dua nimeiandaa, na dua hii walilahi alhamdu tumepata ng'ombe mmoja. Huyu ng'ombe kama ni kumuomba kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunataka tufanye dua na mayatima maalum, ili tufanye dua ile tuweze kuwasaidia wa mayatima katika hali ambayo Mungu ametufanikisha, na tuweze kuwapikia chakula, tukala nao, tukaikaa nao, tukaishi nao. Kwa hiyo dua hii itafanyika tarehe 17, yani nakusudia kesho kutwa. Na wale alhamdu, kuna mtu amejitolea sadaka ya nyama. Sadaka ya nyama ile amejitolea huyu kutuletea sisi ng'ombe mmoja kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika karamu yetu ile, na tunafanya hivyo sasa, tunafungua kituo. Kwa hiyo hii tarehe 17 tutafanya dua maalum na tutachinja ng'ombe na dua. Tarehe 19, tarehe 20 tunategemea kufungua kituo chetu kikubwa pale Vikindu. Kwa hiyo tunaanza na dua hii ya mayatima siku ya tarehe 17. Lakini tukasema tarehe 17 hii tufanye dua kwa kila mtu ambaye aliyekuwa ana dalili za kurogwa, ambaye yuko nje ya nchi. Kama uko Ulaya, kwa sababu kama uko Tanzania utanifuata tarehe hiyo 17. Lakini kama uko Ulaya na nchi mbalimbali unaweza kuja katika njia ya WhatsApp kunaambia Sheikh, salamu alaykum wa rahmatullahi. Sheikh, nimeona dalili hizo zote mimi nazo, naweza kuchangia vipi na mimi katika dua hii ya mayatima ya tarehe 17, dua yako ya kufungua kituo chako kipya, ili na mimi niwe miongoni mwa wale ambao watakoweza kuondoshewa mtihani huu wa kichawi ambao umenikabili katika nchi ambayo mimi nipo. Nateseka sana, nimekuja huku mpaka leo sijafanikiwa chochote, bado nina mtihani. Kwa hiyo utakuja kwa njia ya WhatsApp katika namba zangu zinazopita hiyo, utaniambia Sheikh, salamu alaykum, nimeona Sheikh, na mimi nipe taratibu katika dua hiyo, naweza vipi nikaingia na mimi katika dua hiyo ili nimuombe Allah aniondoshe mitihani ambayo unayo. Kwa hiyo leo tutakwenda kuangalia huu uchawi au dalili ambazo za mtu kurogwa au mtu kufanyiwa asali. Kwanza tujue nini uchawi.
Kama nilivyoeleza katika klipu zangu kwamba uchawi ni mazingira ambayo mtu anafanyiwa, aidha mazingira yale yanakuwa hayaoni katika hali ya kawaida, kwa sababu inakwenda na jini, na jini haonekani katika mazingira ya kawaida, au mchawi au mtu aliyemkufuru Allah ambaye tayari ashafundishwa vitu vya kichawi. Kwa hiyo huyu anaweza kutumia uchawi kumfanyia mtu katika maradhi mbalimbali. As-sihr, uchawi, yujadu min as-sihri wa ghairaha, unakuingia katika mwili kwa dalili tofauti na mambo tofauti. Wakad yakuna jamaati yaarifunahu, na kuna watu ambao wanajua kama tayari wamepatiwa ndani ya mwili vitu vingine, wanajua tayari kwamba hawa washaathirika. Na maana kuna mtu mwili wake anautizama, anajua kwamba hichi kilichoingia katika mwili si kitu cha kawaida. Yani wewe ukikaa Ulaya hapo kwa mazingira ambayo unayo, ukikaa nchi yote duniani unajijua kwamba mimi sasa kwa maradhi haya yanapokwenda, kila siku naumwa, naenda hospitali sioni dalili, naandikiwa dawa, natumia dawa sipoi. Yaarifunahu wala yumakkinu al-idhanu fi waqti wahid, lakini hawajui kwamba wakati gani yale maradhi yameingia, kwa sababu ni maradhi ya kichawi yanakuja katika hali ya kawaida. Walmu'jiza la yumakkinu Allah ahadun illa an yati bimithliha wa limaarifatiha, lakini miujiza ya Allah inakuja katika neema ambayo mtu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa katika hali ambayo ipo, katika hali ya kuweza kuondokana na mitihani ambayo unayo. Anasema unaika katika mambo hayo alamatun yastadullu biha ala aluyuni au almas'uri au almamsusi, wal alamatu naw'ani. Kuna alama ambazo mtu atakapoona katika mwili wake, atakapoona katika maisha yake, basi ajue huyu kuna vitu tayari vimeingia katika mwili wake, sio vitu vya kawaida. Ina maana ni dalili katika dalili za uchawi, katika dalili ambazo amefanyiwa uchawi. Akhi, ewe ndugu yangu, واعتقد أن يكون مصيبين بعين أو بالسحر أو الحسد، ونعلنا نعلم، وهذا قد ينطق علي من معاكم في البيت كذلك، فإن كنتم تنشرون ببعض الأعراض التالية. Anasema sisi hatuwezi kujua katika dalili ambazo wewe unazo huko uliko, lakini kuna vitu tukikutajia, ina maana dalili hizi kama utaziona katika mwili wako sasa hivi unaangalia channel hii, basi ujue wewe umerogwa, unahitaji uingie katika dua hii ya ng'ombe, dua hii ya kafara maalum ambayo unakwenda kuifanya tarehe 17 kumlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utakuja kwa njia ya WhatsApp ili tumuombe Allah katika hili. Dalili ya kwanza, tanmalu fi itraki al-aidi wa al-arjili, kutetemeka baina ya miguu miwili au mikono. Ina maana mtu ambaye atakuwa anatetemeka mikono au miguu, lakini mikono ile inatetemeka pasina sababu yoyote, pasina sababu yoyote. Yani unatetemeka miguu na mikono, lakini pasina sababu yoyote. Yani miguu inatetemeka hivi au mikono inatetemeka hivi pasina sababu yoyote katika hali ya kawaida. Hiyo ni jambo ya kwanza, ni dalili moja ambayo kwamba wewe una dalili fulani za sihr. Inawezekana kuwa unatetemeka miguu katika maradhi ya kibiolojia, haya maradhi ya kawaida ya kihospitali, lakini nazungumza kwamba labda huna dalili ya maradhi ya hospitali, ushakwenda hospitali huna maradhi ya kibiolojia, ya maradhi ya madaktari wetu hawa, lakini wewe bado miguu yako na mikono inatetemeka baadhi ya wakati, basi hii ni dalili moja ambayo ichukue. Lakini dalili ya pili anasema tazulu dumugin fajaat min ghairi yatawabu au hasni, mtu kukaa kujiinamia tu katika hali isiyokuwa ya kawaida. Yani yeye kila kati anakuwa ni mtu wa huzni, anapenda kukaa peke yake. Hapa imekusudiwa mtu kukaa peke yake. Unaweza kumwona mtoto wako labda anapenda kukaa peke yake chumbani masaa mawili, au unamwona mgonjwa labda anapenda kukaa peke yake sehemu, hataki kukaa na mtu hata masaa mawili masaa matatu, anaweza kukaa peke yake. Basi mnatakiwa muende kumwangalia mtu yule, msikae sana, kwa sababu kuna vitu vya kishirikina vinaweza akajipatia madhara, anaweza akajiua, anaweza akajidhuru, kwa sababu ule ukimya wake na huzuni na kujinamia sana. Yani kila wakati anakuwa ni mtu wa kujinamia na huzuni inamjaa katika mwili wake. Anaweza kukaa maeneo walau masaa 6, ukasema fulani ameingia chooni, ametoka chooni, amekwenda kulala, lakini mpaka sasa hivi hajaamka, ana masaa karibu 6. Fulani ameingia chumbani, amekaa amejinamia masaa mawili, anahuzunika kwa sababu kuna vitu tayari vya ubaya vinamfuata katika maisha yake ambayo anayo. Kwa hiyo tazuddu mui fajaati min ghairi yatawaba fiha alazni, kwamba mtu ambaye atakuwa ana huzuni kila mara, yeye amekuwa mtu wa kujinamia na mawazo, Yanamjia mawazo tofauti, yanamjia mawazo ya kujiua, yanamjia mawazo kwamba yeye haponi, yanamjia mawazo ajidhuru, yanamjia mawazo atafute vigae anywe, yanamjia mawazo. Hii niliipata kesi moja kule Ujerumani, Ujerumani Mashariki, nimeambiwa kuna mtoto yeye yanamjia mawazo anakwenda sehemu anakaa tu, alafu anakaa masaa mawili, anatamani achukue kisu ajipige. Subhanallah, nikamfanyia dua, akatuma jina lake mama yake, nikamfanyia dua maalum ambayo dua hii inaitwa ibtalu siri rabit, kufungua dua ya kifungo, na dua hii ambayo nitakwenda kuifanya kwa wale ambao watakaokuja katika majina yao dua hii. Kwa hiyo hiyo ni dalili ya pili, kukaa maeneo peke yake. Lakini dalili ya tatu, binasbati lilmar'ati ala mantiqaa dawrat ash-sha'rati ladaiha, mwanamke ambaye atakuwa ameolewa au mwanamke ambaye labda atakuwa na mume, basi anapofanya tendo la ndoa, basi hamu ya tendo lile inamtoka na hali ya kuwa hana maradhi aina yoyote. Yani hamu ya tendo la ndoa inamtoka, hana maradhi aina yoyote. Au yule mume wakati wa tendo la ndoa anakuwa hawezi kufanya kile kitendo kwa sababu hawezi kufika katika ile eneo la husika la ile jimaa. Akifika pale anaweza kaanza vizuri, wakaanza safari yao vizuri, lakini akifika pale basi hafla tu ile safari inaishia pale, hawezi kufika katika ile eneo maalum ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameliweka pale kupata thawabu na kupata mtoto wa kheri. Hii inazungumza kwa wale wanandoa. Kwa hiyo eneo lile la tendo la ndoa litakuwa lina mashaka baina ya mke na mume wakati wa jimai. Mwanamke hana hamu ya tendo la ndoa, na mwanamume akifika pale ana dalili kwamba anaishiwa nguvu, hatamani. Na wakati mwingine mnaweza mkafanya mkalazimisha kile kitendo, matokeo yake yule mwanamke na yule mwanamume wakagombana pale na pale pale, ugomvi ukaisha, wakakaa miezi miwili, miezi mitatu, miezi sita, hata mwaka mmoja. Kuna watu wanakaa katika kile kitendo, hawafanyi lile tendo na hawana maradhi ya kihospitali, isipokuwa yule jini au ule uchawi, kwamba hawa wamefanyiwa marogo, wamerogwa katika hali mbalimbali ile ambayo wanayo katika hali mbalimbali. Lakini dalili nyingine anasema bardatun au harara fi al-atrafi makanatin mawjudun sabiqa, yani mtu kuhisi mwili wake baridi au mwili wake moto au mwili wake unakuwa haueleweki, unabadilika rangi. Yani mwili unahisi moto sana alafu unakuwa baridi sana, na mwili ule unakuwa hauna nguvu na unabadilika ule mwili katika hali kuwa katika hali, yani unahisi mwili baridi, unahisi mwili moto, alafu matokeo yake mwili ule unarudi katika hali ya kawaida. Lakini kwa siku mwili ule utahisi baridi, utahisi moto, na utapima vipimo. Kila ukipima temperature ya mwili, vipimo mbalimbali, unakuta joto lako liko hali ya kawaida. Lakini wewe mwenyewe sasa unahisi zile dalili ya baridi, dalili ya moto, dalili ya vitu kubadilika katika mwili, mfano manyoya kukusimama sana, manyoya yanakusimama, alafu unaisikia wasiwasi mkubwa katika ule mwili, kwa sababu mwili unakuwa una katika hali ile ya baridi. Lakini dalili nyingine asema taghiru ra'iata alfami au murur in lam yakun tahu ghadwi, kuhisi mtu katika mwili wako kuna upepo unakuja, ule upepo unakuja kwa nyakati maalum, ule upepo ule unakuja unaingia katika maeneo ya mashikio au maeneo ya mdomo au maeneo ya tundu zilizokuwa ziko wazi. Nikisema tundu ambazo ziko wazi zinafahamika, sitaki nizitaje, mashikio, puani na sehemu nyingine ambazo ziko wazi. Kwa hiyo kuna upepo unaingia kwa wakati maalum, lakini hauingii muda wote, unaingia kwa wakati maalum alafu unatoka. Sasa upepo ule ni yule ni jini au ni uchawi unaitwa raiatu siria, uchawi wa safari za anga, ambazo uchawi huu wanapigwa sana watu wa Ulaya. Nyinyi watu wa Ulaya mlioko mbali huko katika nchi mbalimbali huko, basi uchawi huu unatumiwa sana na washirikina ambao wanatumia raiatu siria kusafirisha jini au kusafirisha uchawi, halafu unakufuata katika ile nchi, unakuja kwa njia ya upepo, halafu unaingia katika mashikio, unaingia katika pua, unasababisha mwili wako sasa unapata maradhi, unakuwa hauna nguvu, miguu inakuuma, tumbo linakuuma, vitu vinatembea katika mwili, kwa sababu ni dalili katika dalili ambazo za kurogwa au kufanywa uchawi, kutumiwa jini wa aina mbalimbali. Lakini dalili nyingine, alam fi dhahri fi a'laqi alqaibati au saqati dhahri au fi safari dhuhuri inkaa albatni ata walau takana albatni hawiya, yani mtu kuhisi katika tumbo lake kuna kitu kinatembea, hata katika matumboni kwake labda hajabeba ujauzito, manake sharti kutembea kwa kitu mtu labda awe amebeba mimba, na mimba ikifika miezi fulani mtoto huwa anatembea katika tumbo, anatembea katika hali mbalimbali. Lakini wewe unaweza kuhisi tumboni mwako kuna kitu kinatembea, kinatembea, kitu kile kinakwenda juu, kinarudi chini, kinakwenda maeneo mbalimbali, kinarudi chini, kile kitu kinakuwa mfano kama kinaamrishwa Anasema mwanachuoni mmoja, yati min taabi tarzaimi, kinakuja kitu kile min taaib tarzaimi, kinatembea katika maeneo yale, wasaqitu listi'ana bil kufri, na kimetuma kitu kile antambala albadani ila almusaira, kiweze kusafisha au kuweke katika mwili wako kama kuna neema. Hapa wanapatikana sana wale watu ambao hataki mtu azae. Kama kuna neema ambayo Mwenyezi Mungu ameileta, basi aipangue neema ile, lazima tumboni kwako atumwe jini. Anakuja jini tumboni, unahisi katika kitovu, chini ya kitovu kuna sehemu, kuna kitu kinatembea, kinakwenda juu, kinakwenda chini, kinakwenda juu, kinakwenda chini, kinakwenda juu, kinakwenda chini, na kinatembea katika hali mbalimbali. Lakini jambo lingine anasema adhafu fil ibada من ناحية الصلاة وقراءة القرآن، فهناك رجال ونساء ولدوا كانوا محفظون ومحفظات عن الصلاة فجاء عصوة بالبخور. Anasema vile vile jambo lingine, dalili nyingine kwamba wao wamesulubiwa na uchawi au kurogwa, kwamba wale watu ambao wanafanya ibada, kwa mfano labda ulikuwa unaswali sana, ulikuwa unasoma Qur'ani sana, labda wewe ni mwanamke unafanya adhkari sana, basi utaanza kidogo kidogo kuacha kupunguza swala, yani utakuwa huswali kawaida. Kwa mfano wa dhuhuri utakuja kuiswali la asiri, utaswali la asiri utakuja kuswali alfajiri, yani swala zinapungua. Sasa unakuwa si mtu wa ibada, yani zile ibada zako zinapungua pungua katika kuswali, mwisho utakuwa uswali kabisa. Yani ile swala ukitajiwa swala itakuwa huitamani kabisa kuifata, kwa sababu tayari yule shetani au ule ubaya unakusababu. Sababu unajua wale wachawi, wewe uko Uingereza, wewe uko Marekani, ukiswali utapata kinga ya Allah. Kwa hiyo ili akuharibu akili, ili usiipende swala, ili usiipende dhikrullah, ili usiipende kumtaja Allah, basi swala kwako itakuwa ni ngumu, swala kwako itakuwa ni mtihani, kumtaja Allah itakuwa ni mtihani, na utakuwa ukumbuki, ah, kumbe sijaswali leo, siku ya pili yake, kumbe jana sijaswali, unakwenda hivyo hivyo, mwisho uswali kabisa, unakuwa ni mtu ambaye tayari ushaingia sasa katika mitego ya wachawi. Wanasema sasa hivi haswali, hana afkari, hana dua, hana kinga, hapa ndo pa kumpiga. Kwa hiyo pale nafasi ile wanaitumia wale washirikina, wanakuletea madhara na familia yako, wanatuma majini, watoto wanaanguka shule, mnafukuzwa Ulaya, hamna vibali, mnatolewa, hampati kazi, hampati pasipoti za kuishi, kwa sababu tayari hamna kinga ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na mitihani inazidi kwenu. Kila mkienda kuomba mnaambiwa bado, kwa sababu tayari mna matatizo na watu hawataki mfanikiwe, na wamekufanyeni hivi, hamswali tena, wamerusha majini yanaingia, sababu hamna ibada maalum. Lakini vile vile albaqai min ghairi sabab, kulia bila sababu ni dalili nyingine, dalili ya tisa hiyo. Kulia bila sababu, albakai min ghairi sababi, kulia bila sababu ni kurogwa, kulia bila sababu ni maradhi, kulia bila sababu ni majini. Kuna watu wanalia, yani ukimwona tu hivi analia peke yake, anaweza kulia na akapiga makelele makubwa. Yani kulia na kupiga makelele ni katika sababu mbaya za kufanywa uchawi na kurogwa. Kulia na kupiga makelele, mtu analia anapiga makelele peke yake, analia peke yake, anapiga makelele. Kulia inatokana na huzuni, labda umefiwa, na Mtume kakataza watu usilie, labda umepata matatizo, nafsi nayo ina moyo, unaweza ukalia labda kuna imekutokea, lakini bighairi sababi, huna sababu yoyote ya kufanya wewe ulie, yani wewe unalia tu. Kwa nikasema kwamba mambo haya tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala, tarehe kesho kutwa, tarehe 17, nitumie jina lako na watoto wako, familia yako yote ambayo iko London, ambayo iko Uingereza huko, ambayo iko Marekani, ambayo iko Australia, ambayo iko Djibouti, ambayo iko Omani, ambayo iko duniani kwa ujumla huko, nitumie jina lako na mimi shekhe, nichangie kiasi gani na mie ili niweze kuingia katika dua hiyo. Nataka dua hiyo niingie na mimi. Na hayo ulio, hizo dalili zote ulizozitaja ni moja katika dalili ambazo mimi ninazo na zimenifanyia madhara makubwa mpaka leo hii ya 11 ya kuweza kujua mtu kama amerogwa, ili ana matatizo haya, ili ajue mtihani gani ambao anayo. Anasema na nyingine, taarifu alghair tabi'an min ghairi sababi idh lam yakun tabaa fiqa, yani wewe mwenyewe kujitambua, yani kutokujitambua wewe nani. Kwa mfano, yani mtu anaweza akamuuliza mwenzake, wewe mimi kwani nani? Yani akapandisha jini, mimi nani kwani? Wewe unaniona mimi nani? Yani inakuwa kama hajielewi, kama mtu ambaye anatoka katika akili, lakini akili zinarudi, lakini anakuwa baadhi ya wakati kama hajitambui hivi, anakuwa mtu 50-50, anakuwa mtu nusu mtu nusu jini nusu ubaya, yani hajielewi kama mimi nani kwani. Anaweza akachukua watoto wake wote akaweka ukumbini, akawapiga mikwaju wote, hawajafanya chochote. Akamchukua mtoto mmoja akampiga na kikuta, wewe nani wewe? Wewe, yani ni hasira, yani zile hasira za karibu karibu ambazo zinazomjia mtu yule, alafu mpaka baadaye anajuta, ah, kwa nini mimi nikafanya vile?
Kwa nini mimi kanjia hali na njia hali nabadilika, najiona sio mtu tena? Kwa nini mimi nakuwa na hasira? Hata mumewe anapoingia ndani anaweza kumtukana kwa hasira, akagombana naye, lakini baadaye nafsi ikamrudi yule ibilisi au ule ubaya ukisha kuondoka, maana unakuja ubaya huu kwa nyakati maalum kama nilivyosema. Kwa hiyo ukiondoka ule ubaya, ukija tena, basi anahisi kwamba kwa nini mimi nikafanya vile? Basi hii ni dalili ndugu yangu kwamba wewe unafanya ubaya aidha na majini au wachawi, unastahiki na wewe uingie katika dua hii ya kesho kutwa ya tarehe 17 pale Vikindu biidhnillahi tabaraka taala. Lakini dalili nyingine anasema hal tara au tara in hunaka man yatiruka min qabli nisa'i ma'rufatika au ghairi ma'rufatika wa kadhalika min ar-rajuli ma'rufina au ghairi ma'rufina. Yani mtu kuota, yani hii sasa anaota mtu katika usingizi wake anarushwa, anabebwa na watu mbalimbali, watu wale wanaombeba katika hali. Kwa hiyo kuona katika ndoto kwamba unakamatwa na watu ambao unaowajua au siowajua, watu wale anasema yatiruka ila samai, wanakurusha katika juu ya hewa, yani unaruka nao au wanakuchukua wanakurusha. Kwa hiyo katika maeneo yale unaruka bila kujielewa, usiku kucha wewe unachukuliwa na familia yako au wewe mwenyewe unarushwa katika mtihani mbalimbali, mtihani wa kichawi ule. Ina maana wale ni majini wa kichawi wanakurusha katika hali ile, wanakupeleka ru'yatul filfil wal jamal, unaota ndoto za matembo, ndoto za ngamia, wal hayawanati la rumuziha minha alhawami, na ndoto za wanyama ambazo wanyama wale si hali ya kawaida. Unaota nyoka, unaota paka, unaota labda wanyama wakali, mfano simba, katika ndoto ambazo ukilala tu unakuwa unashtuka. Kwa nikasema biidhnillahi tabaraka taala, hizi ni aina fulani ndogo za maeneo ambayo mtu anapoota maeneo haya ajue kwamba huyu amefanyiwa uchawi na vile vile anahitaji apate dua maalum, kwa sababu hizi. If so, what are the symptoms that could show you the difference between act of Sarathi and those common incident for Sarati and Shayatin are common of often is above to you. Kwa hiyo lazima mtu ajue hizi ni sign fulani za maradhi ya kichawi. Kwa hiyo ajue jinsi gani ya kuweza kujitoa katika mtihani huu, kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hali ambayo ipo. Na haya mambo, hizi dalili nitazitaja tena katika awamu ya pili, lakini lazima mtu ajue dalili hizi ni moja katika dalili kubwa ambazo mtu anazo hata kama yuko nchi mbalimbali, hata kama yuko maeneo mbalimbali, kwa ana haki ya kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala katika dua hii aweze kuingia. Sasa kuna dua ambayo nitaifanya ya siku ya hiyo tarehe 17. Je, mtu mwenye dalili hizi anaweza kutatuka kwa njia gani? Sasa angalia njia ya pili ya kujitatua katika hali hii biidhnillahi tabaraka taala. Usiache kuja WhatsApp kutumia njia hii au kupiga simu kuniambia shaka, nimeona dalili hizo nahitaji na mimi unipe taratibu, nawezaje na mimi kujitoa katika hali hiyo, kuondokana na mitihani ya hizo dalili zote unazo. Kwa nitakwenda kueleza dalili za pili katika hali ambayo ipo. Wasalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.